Top TV, Truth of the People.
Suala la ongezeko la bei ya mafuta nchini linazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wananchi mbalimbali, hususan katika sekta ya uchukuzi. Hii ni baada ya serikali kusema kuwa haitatoa ruzuku kwa bidhaa za mafuta kuanzia mwezi wa Julai. Kwenye taarifa za hivi punde, Waziri wa Hazina Kuu Ukur Yatani alisema ruzuku hiyo haitakuwepo tena, kwani imepandisha mzigo wa matumizi ya serikali kupita bajeti yake. Hali hii pia itasababisha bei ya bidhaa muhimu kupanda kutokana na gharama ya mafuta.
Tunaumia sana juu
Kuhusu hii ongezeko.
hatupati hata makastoma wa kubeba. Pahali ulikuwa unalipisha 50, ukiambia customer alipe 70 anakataa, so anatembea mguu. Kumwambia mafuta imepanda, analia ati anasema hata yeye hajaongezewa mshahara na kila kitu imepanda. So hapa sisi tunaumia.
Maisha imekuwa ngumu hapa Kenya, kila kitu imeenda juu, si mafuta, si maziwa.
Oh. Mimi hii story mnasema ya mafuta, kwanza mimi nikiwa pale yangu mechanic imeniathiri sana mafuta kupanda. Juu customer wengi hawezi kwenda na gari Nairobi. Na mimi nangojea customer atumie gari mileage iishe nifanye service, busi ziharibike, socks iize. Lakini customer wakiweka gari nyumbani juu ya mafuta, tunaathirika sana.
Hazina ya kitaifa inaeleza kuwa haina budi kuondoa ruzuku hiyo kwani serikali haiwezi kumudu mpango wa ruzuku ya mafuta iliyowekwa na serikali. Siku ya Jumanne, mamlaka ya kudhibiti mafuta na kawi nchini EPRA ilitoa bei za mafuta ambapo bei za mafuta zilipanda kwa shilingi 9 na hivyo lita moja ya petroli kuuzwa kwa shilingi 159, diseli kwa shilingi 140 na mafuta taa yakiuzwa kwa shilingi 127. Waziri wa kawi nchini Bi Monica Juma kwa upande wake alisema kuwa kuongezeka kwa bei ya mafuta hapa nchini siyo jambo la Kenya pekee bali linakumba ulimwenguni kote.
It is true that yesterday we woke up to an unprecedented pricing in our petroleum products. It is also true that this is not a Kenyan unique situation. It is also true that the price of petroleum crude is at an unprecedented level globally.
Hapo awali, bunge lilipitisha mswada wa kutoza ushuru wa asilimia 8 wa VAT huku mamlaka ya mapato ya Kenya almaarufu KRA ikichukua shilingi 63 za Kenya kwa lita moja ya petroli. Huku gharama ya maisha yakizidi kupanda hasa msimu huu wa uchaguzi, wananchi wanaoishi maisha ya uchochole basi watalazimika kupambana na hali hii angalau mkono uende kinywani. Kwa makala ya Mishemishe Mashinani ndani ya Top TV, jina langu Benedict Achok.